Sababu kubwa ya kukaa na wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri na wakaguzi wa ndani katika halmashauri zetu za wilaya ndani ya mkoa wa Kagera kama ifuatavyo. Kuna baadhi ya halmashauri zimekuwa na ufujaji wa fedha, yaani mapato. Sasa baada ya kuona kwamba kuna harufu ya ufujaji wa mapato, vitendo vya udanganyifu, mfanyakazi ndani ya halmashauri au ndani ya serikali analipwa fedha na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, nilimwamuru mkuu wa wilaya ya Bukoba Moses aweze kuunda kamati ili tuweze kubaini ubadhirifu huo unaofanyika katika wilaya yake, katika halmashauri. Nilimwambia kwamba lazima kamati hiyo iwe na wataalamu mbalimbali, kwa sababu mkoa una maafisa mbalimbali, kuna wenzetu wa magereza, wenzetu wa TIS, uhamiaji na kadhalika. Wote hao niliowataja na baadhi yao sijawataja wamesheheni katika elimu mbalimbali. Sasa basi, katika uundaji wa kamati hiyo imeleta majibu ambayo yanatakiwa afanyiwe kazi na uongozi wa mkoa na hatimaye uongozi wa wilaya. Na katika uundaji wa hii kamati imeleta majibu mazuri ndani ya wilaya ya Bukoba. Sasa basi, itakuwa ni mfano wa kuona kwamba huenda na wilaya zingine halmashauri zao hazifanyi vizuri, kuna ufujaji wa maendeleo wa fedha za maendeleo katika wilaya hizo, katika halmashauri hizo, kwa sababu sisi tunategemea sana ulipaji wa kodi mbalimbali ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya uweze kuwa mzuri na hatimaye mkoa wa Kagera kupitia wilaya zake na halmashauri zake uweze kupata maendeleo. Mfano mzuri ni ujenzi wa madarasa ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, aliona atuletee sisi fedha za kujenga madarasa na baadhi ya miundombinu ili wananchi wa mkoa wa Kagera wawe na ustawi. Sasa sisi ambao tumekabidhiwa dhamana ndani ya mkoa huu hatumuungi mkono kwa kufoji au vitendo vya uovu kutokusanya mapato, bali baadhi ya wenzetu ambao wamepewa nafasi hizo kuweka fedha ndani ya mifuko yao. Matokeo ya uchunguzi wa kamati hiyo teule iliyoundwa na mkuu wa wilaya baada ya mimi mkuu wa mkoa kutoa maelekezo na kupata fununu za ufujaji wa fedha ndani ya halmashauri yetu ya Bukoba mjini, imeleta matunda mazuri kama ifuatavyo. Kamati hiyo ilipitia nyaraka mbalimbali zinazohusiana na ofisi ya afisa biashara ndani ya halmashauri. Tulianza na kitengo kimoja tu kukagua cha biashara upande wa utoaji leseni ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bukoba mjini. Lakini katika vyanzo vya fedha ndani ya halmashauri kuna vyanzo 33. Tulifanya sample ya utoaji wa leseni ili tuweze kuona je, kuna baadhi ya vitengo hivyo 33 au 32 ambavyo tumeviacha bila kuvifanyia kazi, navyo vitakuwa na dosari. Sasa basi, katika ukaguzi uliofanywa au kamati ilivyofanya utafiti wao na kugundua dosari mbalimbali, kuna ufujaji mkubwa wa fedha. Ukiangalia katika mwaka 2020 2021 ubadhirifu wa fedha ulikuwa kama ifuatavyo kwenye halmashauri yetu ya Bukoba mjini. Kulikuwa na upotevu wa fedha shilingi milioni 101,814,000.
Fedha hizo zimeingia mikononi mwa baadhi ya watendaji wasiokuwa waaminifu katika kitengo cha utoaji wa leseni katika halmashauri yetu. Ni mwaka 2021. Sasa hizo ni sehemu chache tu ambazo tumegusa katika kitengo hicho. Hatukuingia ndani sana. Na wizi huu nitatoa mifano yake ulikuwa unafanyika vipi. Na katika kipindi cha mwaka 2019 2020 ubadhirifu ulikuwa shilingi milioni 67,854,000. Ni kwamba fedha hizi ni nyingi, kama zingeweza kukusanywa kwa uaminifu na uadilifu zingeweza kuleta maendeleo ndani ya mkoa wa Kagera au ndani ya manispaa yetu ya wilaya ya Bukoba. Katika kipindi cha mwaka 2021 2022, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2021, ubadhirifu ulikuwa kama ufuatavyo: shilingi milioni 1,359,000. Kwa nini tuseme kwamba katika kipindi hiki ubadhirifu ulikuwa mkubwa? Kwa sababu tulisimamisha au nilimsimamisha afisa biashara ndani ya halmashauri ya Bukoba mjini. Ndio maana umeona sasa hivi kiasi hiki kimepungua. Lakini jumla katika vipindi hivyo nimevitaja kupitia swala la utoaji wa leseni, ubadhirifu ulifanyika kama ifuatavyo: ni shilingi milioni 171,027,000. Sasa uone jinsi gani fedha hizo ambazo zingeweza kujenga madarasa mangapi. Ukiangalia katika fedha ambazo Mheshimiwa Rais alipatia, kila darasa alitoa shilingi milioni 20. Zimeweza kujenga darasa, zimeweza kutoa madawati ya vijana wetu kukaa kwa kusoma vizuri bila matatizo kuliko miaka mingine ya nyuma. Sasa fikiria fedha hizi, je, kama zingekuwa zimeingia. Na hapa bado kuna zaidi ya fedha hizi kama ninavyozungumza mimi mkuu wa mkoa. Sasa basi, nitapenda nitoe mifano kadhaa ambayo imetumika katika ubadhirifu wa fedha hizi na kuweza kuwekwa mifukoni mwa watendaji wa kitengo cha utoaji wa leseni. Ukichukulia mfano mzuri, kuna kampuni ya utafiti iitwayo EDI Limited. Kampuni hii ilipewa leseni namba B 03 29 23 44 kwa kulipa fedha katika kipindi cha mwaka 2021, kulipa fedha milioni 4,596,000, lakini kwenye mfumo inasomeka hakuna hata shilingi moja iliyoonekana kwenye mfumo unaotumika katika makusanyo ya fedha ndani ya halmashauri. Kuone jinsi gani fedha hizo zilivyokuwa zinaingia kwenye mifuko ya watu. Na baadhi ya udanganyifu mwingine ambao ulikuwa unatokea, hizi carbon ambazo wanaweka chini ya leseni wanapoandika leseni ni kutokuweka carbon ili udanganyifu uwepo. Kwa kamati yetu teule imegundua swala hilo. Kingine ni baadhi ya watumishi wa serikali hawa wa halmashauri ya Bukoba mjini, mfanyabiashara anapokwenda kulipa leseni wanamwambia mtandao haufanyi kazi, acha pesa hapa, utakapofanya kazi tutakupatia leseni. Mfanyabiashara anatoa leseni na ni fedha hizo, akija kesho, akienda kesho yake, basi afisa biashara anampa leseni ambayo imeandikwa, lakini fedha hazijatolewa. Kwa fedha hizo wanaweka ndani ya mifuko yao. Sasa basi, nakupa tena mfano mwingine. Kuna hii shule yetu ya msingi Adolf Kolping English Medium yenye leseni namba B 35 28 011 ya tarehe 9 mwezi wa 9 2020 ilitoa shilingi milioni 1,200,000 Kwa ajili ya kupata leseni. Lakini wenzetu hao wasiokuwa waaminifu, wasiokuwa na huruma kwa Watanzania wanaoishi katika mkoa wa Kagera kwa kudhoofisha maendeleo, wao waliweza kuingiza fedha 600,000 badala ya shilingi 1,200,000 ndio ziliingia kwenye mtandao, kwenye mfumo wa ulipaji ambao serikali yetu ilianzisha ili fedha zisipotee. Sasa uone kwamba jinsi gani wanavyogawana na serikali au na halmashauri. Mfanyabiashara amepeleka shilingi 1,200,000, wao kwenye mtandao wanalipa 600,000, wanabakia na 600,000 zingine. Hivi vitu havitakubalika, hasa kwa kipindi changu ambacho mimi ni mkuu wa mkoa wa Kagera. Na ndio maana nimeita wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri wote katika wilaya ambazo zipo katika mkoa huu waone ubadhirifu unaofanyika, pia na wakaguzi wa ndani ambao wengine wamekaa kwa muda mrefu wa miaka 10 hawakuweza kukagua na kuona ubadhirifu huu unaofanyika, na hatimaye baada ya kuunda kamati teule na mkuu wetu wa wilaya ya Bukoba. Tatoa tena mfano mwingine. Kampuni hiyo hiyo ya utafiti inayoitwa EDI Limited yenye leseni namba B 03 29 23 44 20 20 20 21. Mhasibu wake alikwenda kulipia leseni ya kampuni hii shilingi 4,596,000. Aliambiwa mtandao haufanyi kazi, akaacha zile fedha pale. Alipokwenda kuchukua leseni, alipewa leseni, lakini fedha hizi hazikuingia popote pale. Kwa uone jinsi gani serikali yetu imepoteza au halmashauri yetu imepoteza fedha nyingi na kukinzana na upatikanaji wa maendeleo ndani ya mkoa wetu. Ya EDI Limited yenye leseni ambayo inaenda kutafuta leseni ya kufanyia biashara B 35 33 542 ya mwaka 2021 na 2022, 2021 na 2022, ilikabidhi fedha kwa kitengo cha leseni shilingi 4,618,000 ili apate leseni aendeshe biashara zake bila kubuguziwa. Mwaminifu. Lakini fedha hizi nazo ziliingia mikononi mwa wajanja hao katika kitengo cha utoaji wa leseni. Bahati nzuri kamati hiyo teule ilimwita mhasibu wa kampuni EDI Limited na wafanyakazi wa halmashauri upande wa leseni na kukiri kwamba fedha hizi aliwakabidhi na wafanyakazi hao walichoishia kusema katika kitengo cha leseni, tunaomba tusamehewe. Sasa uone jinsi gani. Ndio maana hapa nimetoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wakaguzi wa ndani ndani ya halmashauri hizo kwamba waende wapitie, waunde kamati ili wapitie vyanzo vyote vya mapato ndani ya wilaya zao. Kingine nitahitaji majina ya wafanyabiashara wote katika wilaya zote ambazo halmashauri zilizopo, ili waniletee majina hayo ili na sisi tuwe nayo tujue. Katika ubadhirifu huu kuna wafanyabiashara wengi ndani ya manispaa ya Bukoba wamepewa leseni hewa, na mifano yake ipo hapa hivi. Hao ni wachache, takribani karibu wafanyabiashara 100. Tukisema leo hii tuwaite wafanyabiashara ambao leseni zao hazijalipiwa lakini zimetoka katika kitengo cha utoaji leseni ndani ya halmashauri ya Bukoba mjini, basi tutakuwa ni mzozo. Sasa basi, mimi kiongozi wa mkoa Nimetoa mifano michache, lakini ukiangalia yote ni mifano ambayo ningeamua niitoe, lakini kwa sababu ni muda umekwenda, kwa hiyo siwezi kutoa yote. Unakuta mkaguzi amekaa miaka 10 ndani ya ile sehemu ya halmashauri, lakini hafanyi chochote, hakagui pale, anaulizwa anasema hajawahi kukagua pale. Sasa hali hiyo inaonyesha kwamba wanaita ni fursa kwa wakaguzi wa ndani, baadhi yao kwa ofisi za serikali inatakiwa au ndani ya halmashauri tuunge serikali yetu kusanya mapato ndani ya wilaya zetu zipate maendeleo. Mkoa wa Kagera una fursa nyingi sana, una ziwa, una ardhi, una maeneo ya kufuga. Sasa mimi na wenzangu wa wilaya hatutakubali mapato ya mkoa wetu yapotee, na mapato ya mkoa yakusanywe katika hali ya uaminifu na uadilifu, na mikoa mingine ndio maendeleo ya Tanzania yetu. Kwa hiyo natoa wito kwa wale wote wanaokusanya mapato ndani ya ofisi zao, iwe upande wa ukataji wa leseni au utoaji wa leseni, upande wa uvuvi na sehemu zingine, tutawafikia pamoja na vile vitengo ndani ya halmashauri, ambayo halmashauri na vitengo 33. Tumekagua kitengo kimoja cha leseni, mebakia vitengo 32, vyote vitafanywa ukaguzi na hamna mtu atakayeachwa. Sasa basi, kwa hali hii, ili iweze kushughulikiwa na mkabidhi mtendaji wa TAKUKURU ripoti yote iliyofanyiwa na kamati teule ambayo aliunda mkuu wetu wa wilaya ya Bukoba. Amefanya kazi nzuri sana, ameweza kuteua au kuchagua watu waadilifu toka sehemu mbalimbali ndani ya serikali, na wengine tumewashirikisha kutoka kwenye halmashauri zetu huko. Wamefanya kazi nzuri sana. Mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wengine muendelee hivyo, tusaidie serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ili mkoa wa Kagera na wilaya zake upige maendeleo. Baada ya kusema hayo, TAKUKURU na kuhitaji hapa mbele ya wakuu wa wilaya wanashuhudia, mbele ya waandishi wa habari, kama wilaya moja ya halmashauri ya Bukoba imepatikana tatizo hili, huenda kwenye wilaya zingine inawezekana pia kuna matatizo mengine, huenda yakawa makubwa zaidi haya kama kutapatikana na watu wasio waaminifu pia, na hata kwenye mikoa mingine huenda ikawa ni fundisho, watu wakaiga mkoa wa Kagera jinsi tunavyofanya kazi ya kuhakikisha kwamba mapato hayapotei serikali yetu. Nenda mfanye kazi kwa wepesi zaidi. Wale wote ambao wamebainishwa hapa, mwende mfanye kazi, washughulikiwe mara moja, ili iwe fundisho kwa wale ambao wana tabia za ufujaji wa mapato ndani ya halmashauri, ndani ya serikali yetu katika mkoa